Asante sana ndugu yangu kutoka Sulwe FM. Ni kweli tulizunguka Kenya na Rais William Ruto tukitafuta kura na tukaahidi mambo mingi sana, ile ya bottom up economic transformation agenda, pesa mfukoni na mambo mingi kama haya. Na tulipofika pale kwa serikali mwaka ya kwanza, nikakuwa mimi na matumaini ya kwamba tulikuta kama uchumi haiko sawa, na nikakuwa na matumaini ya kwamba tukiendelea mbele uchumi ukirudi kwa ile barabara tunataka, yale yote tuliambia Wakenya tutafanya. Lakini tulipofika kwa serikali, bosi yangu nikaona kama ameanza kubadilisha ile mwendo tulikubaliana, hasa hii mambo ya kuweka watu pesa kwa mfukoni, na ikakuwa ni pale ameweka kikundi ya economic advisors, watu wachache wanakutana pale kila Jumatatu, na wakaanza kulete mabadiliko ya mambo ya kutoza watu kodi kwa njia kali sana. Na mimi nikaanza kuwa na wasiwasi, kwa sababu tulikuwa tumeahidi Wakenya ya kwamba tutawatia pesa mfukoni. Sasa zile mabadiliko ililetwa ya kutoza watu kodi, ikakuwa ni zile pesa kidogo wananchi wa Kenya walikuwa nazo tumeanza kutoa, na Wakenya wakaanza kulalamika. Na mimi kwa sababu ni mtu ya kusikiza ground, na mimi nachukuanga nafasi kuongea na Wakenya kwa sababu Wakenya ndio matajiri wetu, ndio walituajiri kazi, na unajua lazima kila mtu asikize tajiri yake. Mimi nikaanza kumwambia rais, nikizunguka Kenya, nikiongea na marafiki, nikiongea na watu ya kawaida, hatuendi vile tuliahidi watu, na watu wameanza kulalamika. Ni mzuri tujaribu kurekebisha. Kama ni maneno ya affordable housing, rais akatuambia ni mradi mzuri sana ya kupatia vijana ajira, ni mradi mzuri sana ya kupatia watu makazi. Na sisi hata mimi nikaunga mkono kwa sababu mimi ni Mkristo na nilimwamini rais sana, na kwa mwaka mmoja nikaona ni kweli vile anasema, lakini kupita hapo mbele, siku tumesema tuweke housing levy, tukaingia kwa payslip, tukachukua pesa ya wananchi. Shamba ni ya serikali, nyumba inajengwa na usiwa mtu binafsi. Wengi sana wenye kutoa hii pesa wako na maloni ingine wanajenga nyumba zao, wengine hawahitaji hiyo nyumba, angetaka kupanga nyumba yake. Wakenya wakakuwa wanalalamika sana. Tukaingia mambo ya finance bill ya kuongeza kodi kwa Wakenya, na Wakenya wakaanza kupiga nduru kila pahali. Tukakuja tukaingilia hii maneno ya masomo ya university. Tulipoingia pale tulikuta hii program ya HELB ambayo ilikuwa inaendelea vizuri, hata kama ilikuwa na matatizo kidogo. Rais akasema tubadilishe. Mimi mwenyewe nikaenda nikamwambia, nimesikiza wazazi, nimesikiza watoto wa university wanalalamika, wanasema hii program mpya tunalete haifai, inawaumiza na hawaoni kama iko sawa. Rais akasema hapana, kama tumeamua kitu kama serikali lazima tuendelee. So ndio ilifika pale kukakuwa na shida mingi sana, kwa sababu mimi nasikiza Wakenya na nikienda pale kwa baraza la mawaziri peke yangu ndio ningeweza kuzungumza, kwa sababu wale wengine wote ni wafanyikazi wa rais, na wakiwa wafanyikazi ya rais hakuna mtu yeyote anaweza zungumza pale. Na rais anakuwa mkali sana, akiamua kitu ameamua na hataki kuelezwa. Ikakuwa ni mimi nimekuwa kama ni mtu sasa ya upinzani ndani ya serikali, kwa sababu mimi peke yangu ndio naongea, mpaka ikaanza kuonekana kama ninatatiza shughuli za serikali. Lakini ilikuwa mimi nimekuwa pale nikiwa voice ya wananchi, kwa sababu mimi ni mtu ya kuchaguliwa. Mimi na rais tulichaguliwa pamoja, kwa hivyo mimi lazima ningesema yale wananchi wanasema. Tukafika pale pia tukakuwa na mambo mingi sana tulikuwa tumekubaliana kuhusu maeneo hii na ile, na ndio ulisikia juzi rais akiwa huko Western ananiingilia sana kusema ati mimi ni ile mtu ya shares. Hiyo ilikuwa tu ni njia ya kujaribu kuniharibia uhusiano yangu na watu ya magharibi. Mambo hiyo ya shares tulikuwa tumekubaliana na yeye tukiunda serikali na tukasikizana. Sisi watu ya Mlima Kenya Tukipata serikali tutakupatia kura hizi, tukampatia 3.5 million votes, tutapata hii na hii na hii na hii. Hiyo nilikuwa nafuatilia na hiyo inamkasirisha. Nikisema tulikubaliana hii, timiza. Tulikubaliana hii barabara zitajengwa, tufanye. Tulikubaliana hii, tufanye. Hata pale kwenu kulikuwa maagano, na niko na hiyo agreement hapa, ikifika wakati nitamsomea vile watu ya Western tulikuwa tumekubaliana. Na ndio unaona hiyo maneno ya shares inamkera, hataki iongelewe kwa sababu hajatimiza ile maneno ambaye ilikubalikana. So ndio ikafika pahali akaamua ya kwamba hawezi fanya kazi na mimi kwa sababu ninauliza maswali mingi, ninaongea kwa niaba ya raia, na akanikashifu sana kusema mimi ni deputy president, lakini naongea kama raia. Sasa mimi nikamwambia, unajua mimi ni mtu ya kuchaguliwa, na mimi lazima nisikize wananchi wanasema nini. Na wananchi kila pahali Kenya wanalalamika, biashara zimeharibika, maduka zimefungwa, hakuna mtu ako na pesa, hospitali hakuna madawa. Hii maneno ya SHIF na SHA haifanyi kazi, maneno ya ufisadi imeingia nchini, maneno ya Adani na ingine. Sasa rais, mimi nikikosa kukuambia nani atakwambia? Na wewe hutembei kwa watu sana, mimi ndio niko kule, na hata wewe ukitembea hutapata nafasi wananchi kukufikia. Na hayo maneno ikakuwa inamkera sana, ya kwamba mimi ninamwambia kila siku tusikize wananchi, tufuate ile wananchi wanasema, tusiwahangaishe wananchi, tupate nafasi ya kuwa watu ya kusikiza watu. Sasa ukiangalia Kenya iko kelele kila pahali, na ndio unaona sasa, nimeona hata wajumbe wale wanaunga rais mkono wameanza kubadilisha vile walikuwa wanaongea, wanaanza kusema hii SHIF na SHA haifanyi kazi. Na mimi nilikuwa nimewaambia kitambo, lakini ground imekuwa moto sasa. Wakienda kila pahali wanapigwa kelele, kwa sababu ile wanasema na vile iko ground ni tofauti. So ikafika pahali sasa ikakuwa rais ameona pia hawezi fanya kazi na mimi, na mimi nauliza maswali mingi, mimi natetea wananchi, mimi nakashifu mambo ya ufisadi, mimi nasema wananchi wasikizwe. Ndio sasa akaamua kunifukuza, akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000 wanifukuze, senators wakapewa 10 million kila mmoja, na hayo yote Wakenya wanajua, lakini hiyo haina haja sasa. Ile kitu ya maana sasa ni kuangalia mbele, kwa sababu hatuwezi lalamika ile ambayo ilifanyika. Maji ikimwagika haizoleki, na sisi hatuna na haja na hiyo sasa. Sasa ni kuangalia mbele.
Mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais, tukiwa tu pale pale 10 million, 500 million, hiyo pesa ilikuwa mingi sana. Si hiyo ni kuharibu uchumi ama ilikuwaje?
Hii ni kuharibu uchumi, kwa sababu hii ni mali ya umma, na hiyo ndio shida tuko nayo katika Jamhuri ya Kenya. Pesa ambaye ingesaidia wananchi kununua madawa, pesa ambaye ingesaidia kwa hii maneno ya capitation, pesa ambaye ingesaidia kuunganishia watu stima, imechukuliwa. Kazi yake ni siasa. Ni siasa tupu inaendelea. Hata ukiona saa hii siasa imeanza, mikutano hapa Karen inaendelea, kila mtu 10,000.
So tuseme sasa hivi wabunge wa bunge la sasa hivi wengi wanafanya biashara, hawawakilishi wananchi, ni biashara tu bunge.
Sasa nikuulize ndugu yangu, ukisikiza ground vile inaongea, nyinyi ni watu mnapata nafasi ya kupata feedback, na vile hii wabunge wanaongea ni tofauti. Wao wabunge wanafikiria tumbo zao, wanafuata ile rais anasema, wanashughulikia tumbo zao na wamewachana na mambo ya wananchi. Lakini naona uchaguzi ikianza kukaribia, nimesikiza weekend hii, nimeona hawa ya kwetu ya mlima wameanza kupindua lugha kidogo pole pole. Oh, kama iko shida tutasikiza, tutarekebisha. Wale walikuwa wanajipiga kifua, hii SHA ni mzuri, hii SHIF ndio yenyewe, hakuna mambo ingine, ni hiyo, sisi tutafuata. Sasa wameanza kupindua lugha, na unajua hii wabunge pia ni watu ya kuchekesha wananchi sana, kwa sababu siku finance bill ilikuwa 2024, rais aliposema ni mzuri, wote walikuwa wanasema ni mzuri. Siku rais amesema kumekuwa na shida ya Gen Z, amesema tuachane na hii finance bill, wanampigia makofi, wanasema ni kweli, tumekubali. Mambo ya Adani, hao wabunge walikuwa wanatetea, anasema ni kitu ya maana sana. Sema hii Adani ni mzuri, itatengeneza airport yetu, itatengeneza mambo ya KETRACO. Hii maneno ya Adani hakuna ufisadi, ni nyeupe kama pamba, hii ni kitu mzuri. Siku rais amesukumwa na Amerika, kwa sababu sikupenda kwake. Amerika alitoa taarifa, nasema hii Adani hapana sawa sawa. Sasa rais amepiga kona, ameenda pale bunge, amesema hii Adani tuachane naye. Wale wabunge wale wakaamuka, wanasema Igwe, wanaambia rais Igwe, kwa sababu ati amefanya mzuri Kuondoa Adani.
So ni biashara wanafanya bungeni.
Ni watu ambaye mafikira yao saa hii wamebebwa na rais. Wao wanafikiria mambo ya tupo sawa, wanafikiria mambo yale ambayo itawasaidia wenyewe, lakini wamesahau ya kwamba hao ni watu ya kuchaguliwa, wamesahau kutetea Wakenya, wamesahau kusimama na ukweli, wamekataa kusikiza ground vile wananchi wanasema, lakini chuma chao kiko motoni.
Wabunge. Kabla mwenzangu Lydia aulize swali, pengine maswali mbili, Mheshimiwa Riggy G. One, inasemekana kwamba wewe ulifika mahali ukaona kwamba wewe pia na rais mko sawa, yeye nusu, wewe nusu, ya kwamba yeye rais na wewe mlichangia hii serikali, kwa hivyo mnagawana katikati. So akaona ya kwamba sasa mimi ndio rais, wewe ni naibu yangu, inakuwaje? Tufanane kila kitu. La pili, swala la pili wanasema ya kwamba after impeachment hautawahi gombea kiti chochote katika nchi hii ya Kenya, ama itakuwaje? Kwa hivyo kijibu hiyo mbili, mwenzangu Lydia ataongeza maswali.
Mimi hakuna siku nimesema mimi na rais tuko sawa, kwa sababu yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi ndikuwa msaidizi wake, lakini hiyo haikunitoa haki ya kuongea, kwa sababu pia mimi ni Mkenya na katiba yetu inakubalia kila mtu kusema ukweli. Shida ilikuwa kila mtu anaambia rais ndio, ni ile inaitwa praise and worship choir. Mimi nikataa kuingia katika hiyo choir. Mimi nikakuwa ninamwambia ukweli vile raia wanasema. Mambo ya kwamba ati nikifukuzwa sitasimama kiti, hiyo haina maana kwangu. Unajua watu wanafikiria ati mimi ni mtu najipenda sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku ingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya, lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama, lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine ndio tuweze kuwapata uongozi bora.
Mheshimiwa Riggy G, kwa hivyo wakati huu, wakati tunangojea kesi yako isikizwe kwenye koti, Mheshimiwa Riggy G ni nani? Official opposition ama we sasa ni kingmaker tu wakati unangojea kesi yako ya koti?
Mimi ni raia ya kawaida. Mimi niliambiwa na rais nirudi Wamunyoro, niko Wamunyoro, na hii Wamunyoro pahali walinituma nikaenda nikatii. Sasa naona kila mtu anazungumzia hiyo Wamunyoro. Mimi ni mwananchi wa kawaida, mimi ni Mkenya, lakini pia ni kiongozi na niko na wafuasi wengi sana ambaye wananiamini, wananitegemea, na ninaendelea kutafuta mbinu na njia vile hii Kenya itakaa mzuri, na nitachangia kiasi fulani kupanga hii Kenya na kutafuta uongozi bora, na ndio nimeanza kushikana na viongozi wengine katika Jamhuri ya Kenya tukiwa na mikakati ya kukubaliana vile Kenya itakaa. Na si ati mimi ni kiongozi wa upinzani, mimi tu ni kiongozi msema ukweli. Unajua sasa ukisema ukweli unaambiwa wewe ni mpinzani, kwa sababu lazima tuambie serikali hii haifai. Hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuwaua ni mambo hatuwezi kubali, na hiyo maneno nilipinga nikiwa naibu wa rais. Ukikumbuka tariki 26 nilienda Mombasa nikatoa taarifa nikiwa naibu wa rais, nikasema hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuwaua ni makosa na sikubaliani naye na inatakana ikomeshwe. Na niliongea nikiwa deputy president, si ati tunaongea saa hii. Hiyo maneno nilianza zamani, na ningetaka kuchukua nafasi hii niambie rais, ni makosa sana wewe kama rais uko na mikakati ya kutafuta amani katika DRC Congo, na kwako nyumbani serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua.
Sasa hiyo inakuwa wewe uongei ukweli, itakuwaje kwako nyumbani serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua, alafu wewe unajifanya unapenda amani, ati unaenda DRC Congo kuunganisha watu ya Congo ati kuwe na amani, watu wasiuane. Hiyo maneno si ya ukweli, na hiyo maneno tutaendelea kupinga kwa sababu ni makosa. Hao watoto wetu hakuna makosa wamefanya, hao tu ni kusema, wanasema Kenya haiendi vizuri, uchumi umezoroteka, na wanauliza maswali na ni haki yao kwa sababu iko katika katiba ya Kenya. Kwa hivyo ni makosa kubwa sana serikali ambayo imechaguliwa kuteka watoto nyara na kuwaua. Na ndio umeona huyu waziri wetu Justin Muturi, mtoto yake alitekwa nyara, mimi nikiwa naibu wa rais, na akazungushwa na hao wakuu ya security wakimdanganya mpaka akaenda akamconfront rais kumuuliza kwa nini mtoto yangu ametekwa nyara, na ni rais alipiga simu, huyo mtoto akawachiliwa. Kwa hivyo rais akitaka hii utekaji nyara iishe, itaisha, kwa sababu yeye ni siku moja tu alipiga, kwa sababu anajua ni nani alipigia, which means he knows ni nani anafanya hii kuteka nyara. Kwa hivyo niseme sisi tutaendelea kutetea haki ya Wakenya, tutaendelea kusimama na Wakenya kwa sababu ni muhimu kuwe na viongozi ambaye ni shupavu, ambaye hawana uoga ya kutetea Wakenya.
Mheshimiwa Rigathi, mambo haya ambayo unayazungumza sasa hivi, labda Mkenya anaweza jiuliza, mbona wakati ulikuwa kwa serikali hukuzungumza mambo kama haya?
Mheshimiwa,
Unangojea ukishatolewa ndio unaanza kuongea. Je, utaaminika vipi na Wakenya?
Hapana, nimekuambia tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka uliopita, nikiwa naibu wa rais katika nyumba yangu Mombasa, nilikashifu utekaji nyara na uuaji ya watoto nikiwa naibu wa rais.
Alafu kuongezea
Siongei saa hii, nilianza kuongea mapema mambo ya finance bill nikiwa naibu wa rais. Niliambia wabunge wasikize ground, kwa sababu ground inakataa. Mimi hakuna kitu naongea hata moja, sikuwa naongea mengi, nilikuwa namwambia rais tukiwa na sisi wawili, lakini ikafika pahali nikaanza kuzungumza hadharani. Kwa hivyo mimi niko na record, nilizungumza nikiwa kwa ofisi, na ndio nikapata shida sana na rais, akaamua kunitoa kwa sababu nilikuwa naongea nikiwa ndani ya serikali, kwa sababu kuna mambo ilikuwa inafanyika mimi siwezi kubali.
pengine
ikawaje Mheshimiwa Riggy G wakati wa protest za Gen Z wakati ulikuwa Mombasa, ikawaje ukaongea baada ya rais kuongea?
Si ile rais aliongea ilikuwa tofauti na vile iko sasa. Mimi ni mtu ya kusema ukweli.
Kumaanisha hamkuwa mnaelewana na rais, yeye anasema hii, wewe unasema hii, so ukaamua niende njia yangu.
Alikuwa tuelewani kwa sababu mimi nilikuwa nimemwambia hiyo maneno ya kuteka watoto nyara, maneno ya kuua watu, mimi sipendi na sikubaliani naye, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi mambo ya kumwaga damu sikubaliani naye, na nilikuwa nimemwambia rais. So siku ametoa taarifa kusema hii watoto ni criminals, wanataka kupindua serikali, hiyo maneno ilikuwa ni ya uongo. So mimi nikaita press conference baada ya rais kuzungumza, nikasema hapana, hawa ni watoto wetu, lazima tuwasikize. Na iko shida Kenya kwa sababu rais hajui ukweli, kwa sababu kama angekuwa anajua ukweli hatungefika mahali tuko. Kwa hivyo mimi niko on record ya kwamba sizungumzi baada ya kutoka kwa serikali, nilizungumza nikiwa ndani ya serikali kukataa hayo maneno ambaye ni kinyume na matakwa ya Wakenya.
Mpenzi msikilizaji, kumbuka matangazo hayo inapata moja kwa moja kupitia stesheni zinazovuma katika eneo la magharibi mwa Kenya, Mulembe FM, Sulwe FM, Vuka FM na vilevile mitandao yetu ya kijamii. Tunazungumza na Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais. Tuongee Mulembe Nation. Wewe mwenyewe umesema hapa hivi kwamba Mulembe Nation sisi tuko namba 2 katika taifa hili la Kenya. Labda katika harakati zenu za kuunda miungano ya kisiasa, ajenda yenu na Mulembe Nation ni ipi? Kwa sababu eneo la Mlima Kenya umekuwa rais karibu mara 3, Rift Valley mara 2. Je, wakati umefika Mulembe Nation kuchukua uongozi wa taifa?
Inawezekana Mulembe Nation inaweza kupata nafasi ya kuchukua ufalme wa Kenya, lakini itategemea vile Mulembe itajipanga, kwa sababu hii urais wa Kenya huwezi chukua tu namna hivyo. Lazima Mulembe Nation mkubaliane, muungane, muongee sauti moja, kwa sababu hapo mbeleni mnapiganga kura karibu mara tatu. Kura yenu haisaidii Mulembe Nation kwa sababu mnagawagawa. Wengine wanapatia Raila Odinga, wengine wanapatia Musalia, wengine wanapeana huko, inakuwa haina maana.
Nyinyi muko katika kura karibu milioni 5, namba 2 ndani ya Kenya, lakini ukiangalia vile serikali imepangwa hamuko hata namba 5. Ile mpangilio ya serikali haifuatani na wingi wenu na kura zenu, na ndio mimi nilikuwa natetea nyinyi, wabunge wenu wakadanganywa, wakanipiga ati mimi ni mkabila. Ukiongea hii mambo ya shares, mimi nilikuwa natetea watu yangu kwa sababu kuna yale tulikuwa tumesikizana na rais ameanza kuruka, lakini mimi nilikuwa nakuwa mkali sana, ndio nikapata mawaziri karibu 8, ma PS karibu 15. Wetangula na Musalia waliandika mkataba na rais na iko hapa ya kwamba mtapata 30% ya serikali.